Wakati tunapozungumzia hadithi za mapenzi katika ulimwengu wa burudani, kuna wachache tu ambao wamegusa mioyo ya watu kama ilivyokuwa kwa RIHANNA na CHRIS BROWN. Uhusiano wao ulikuwa kama mwanga wa nyota zinazong'aa na kuzimika ghafla. Hadithi yao ni ya mapenzi, mafanikio, huzuni na vurugu ambazo zilibadilisha maisha ya wawili hawa na kuwaacha na majeraha ya kihisia yaliyowekwa wazi kwa umma. Kama ulikuwa ufahamu, RIHANNA anatokea katika nchi inayoitwa Barbados. Walikutana na CHRIS BROWN katika tamasha moja la muziki mwaka 2007. Wote walikuwa na umaarufu mkubwa na vipaji vya pekee, na mashabiki wao waliona kama waliumbwa kuwa pamoja. Walipokutana mara ya kwanza, kila mmoja alivutiwa na mwenzake na mapenzi yao yakaanza haraka sana. Kama wapenzi na kama wasanii, walishirikiana katika mambo mbalimbali. Walishirikiana katika nyimbo, walishirikiana katika matamasha. Mashabiki zao walipenda mapenzi yao. Hakuna shabiki ambaye alikuwa anatamani watu hawa waje kutengana. Wengi waliona uhusiano wao ni kama ndoto na waliamini kuwa RIHANNA na CHRIS BROWN walikuwa na kila kitu: uzuri, kipaji na hata mafanikio. Hata hivyo, nyuma ya pazia mambo yalikuwa tofauti. Uhusiano wao ulianza kugubikwa na changamoto za ndani ambazo hazikuonekana kwa mara ya kwanza hadharani. Inasemekana kuwa CHRIS BROWN alikuwa anakabiliwa na shinikizo la mafanikio yake, na hilo liliathiri kwa kiasi kikubwa maisha yake binafsi. Katika usiku wa Februari 8 mwaka 2009 ndipo tatizo kubwa lilitokea katika usiku wa tuzo za Grammy. Siku hiyo CHRIS BROWN na RIHANNA walikuwa wamehudhuria sherehe za awali za tuzo za Grammy, na sherehe hizo zilipoisha waliongozana kurudi nyumbani katika gari moja. Sasa wakati wapo kwenye gari, ugomvi mkubwa uliibuka kati yao. Ugomvi huo ulifikia kiwango cha kushangaza ambapo CHRIS BROWN alimshambulia RIHANNA kwa kipigo kikali. Kisa hicho kiliwekwa wazi na picha za RIHANNA zikasambaa katika vyombo vya habari zikiwa zinaonyesha majeraha makubwa kwenye uso wake. Tukio hili lilitikisa ulimwengu wa burudani, na kwa mara ya kwanza watu waliona upande wa giza wa uhusiano wa wawili hawa. Baada ya tukio hilo la kusikitisha, RIHANNA alichukua uamuzi mgumu wa kukatisha uhusiano wao, yaani chukua 50 zako nichukue 50 zangu. Tukio hilo halikuwa la kawaida, liliibua mjadala mkubwa kuhusu unyanyasaji wa kijinsia na vurugu katika mahusiano ya watu maarufu. CHRIS BROWN alikamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa kosa la kumshambulia RIHANNA, na mahakama ilimpatia kifungo cha nje pamoja na kazi za jamii. Katika kipindi hiki, athari za tukio hili zilianza kuonekana kwa pande zote mbili. RIHANNA ambaye alikuwa ameathirika kihisia na kimwili, aliamua kujitenga kwa muda, lakini nguvu yake ya ndani ilimsaidia kupona, na ndani ya muda mfupi aliachia albamu yake iliyoitwa Rated R. Kwa upande wa CHRIS BROWN, matokeo yalikuwa mabaya zaidi. Umaarufu wake ulianza kupungua na alikumbwa na shinikizo kubwa kutoka kwa mashabiki zake. Mashabiki wake wengi walimgeukia na ilimlazimu kujitokeza hadharani akiomba msamaha kwa RIHANNA na kwa mashabiki zake. Alifanyiwa mahojiano na vyombo vya habari na kila mara alijaribu kujitetea. Alieleza kuwa alikosea na kujutia alichokifanya. Mwaka 2012, RIHANNA na CHRIS BROWN walijaribu kurudisha urafiki wao, jambo ambalo liliwashangaza wengi. RIHANNA alikiri kwenye mahojiano na Oprah Winfrey kuwa bado alimpenda Chris na alikuwa tayari kumsamehe. Mashabiki walibaki na maswali mengi kuhusu uamuzi wake wa kumsamehe mtu aliyemuumiza kiasi kile, lakini kwa RIHANNA suala la msamaha lilikuwa sehemu ya safari yake ya uponyaji. Wawili hao walishirikiana tena kwenye nyimbo kadhaa kama vile Birthday Cake na Nobody's Business, ambazo zilionekana kama ni ujumbe wa wazi kwa wawili hawa walikuwa wamepatana. Hata hivyo, licha ya jitihada hizi za kujenga upya uhusiano wao, ilikuwa wazi kwamba mambo yangerudi kama yalivyokuwa zamani. Mwaka 2013, RIHANNA alithibitisha kuwa walikuwa wameachana tena rasmi. Athari za tukio hili zilikuwa kubwa zaidi kwa CHRIS BROWN. Alipoteza mikataba ya kibiashara, mashabiki na hata heshima katika tasnia ya burudani. Jambo hili lilimpa hasira sana CHRIS BROWN. Alijaribu kurudi kwenye mziki na kupata umaarufu upya, lakini kila wakati jina lake lilikuwa likihusishwa na tukio alilolifanya katika mwaka 2009. Alipitia vipindi vya kuchanganyikiwa, aliingia kwenye matatizo ya kisheria mara kadhaa, na hata alikiri kuwa amekuwa akipambana na matatizo ya afya ya akili. Mwaka 2014 alipewa adhabu ya kufungwa kwa muda mfupi gerezani kuvunja masharti ya kifungo chake cha nje. Kwa upande mwingine, RIHANNA aliendelea kuwa mfano wa mwanamke mwenye nguvu na mshawishi duniani. Kila mziki ambao RIHANNA aliutoa ulifanikiwa sana. Kwa mfano, alitoa albamu yake iliyoitwa Anti ambayo ilipokelewa vyema. Pia RIHANNA alianzisha biashara zake za mavazi na vipodozi, akianzisha chapa inayoitwa Fenty iliyomfanya kuwa bilionea na mmoja wa wanawake wenye mafanikio makubwa zaidi duniani. RIHANNA pia alijikita kwenye harakati za kijamii, akizungumzia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na haki za wanawake. Tukio la mwaka 2009 lilimfundisha kuwa mwanamke anaweza kuvunjika, lakini ana uwezo wa kujijenga upya na kuwa imara zaidi. Hivi leo RIHANNA amekuwa ni kioo cha jamii. Amekuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa na wanawake wengi wamemuona kama ni mfano unaopaswa kuigwa. Uhusiano wa RIHANNA na CHRIS BROWN ulikuwa wa kipekee, lakini pia ulijaa giza ambalo lilibadilisha maisha yao wote wawili. Kwa RIHANNA ilikuwa ni safari ya uponyaji na ukuaji wake binafsi, huku kwa CHRIS BROWN ilikuwa ni safari ya maumivu, kujuta na harakati za kujijenga upya kutokana na makosa yake aliyofanya zamani. Hadithi yao inatufundisha kuwa mapenzi, hasa kwenye ulimwengu wa watu maarufu, yanaweza kuwa na changamoto kubwa, lakini pia yanatufundisha kuhusu msamaha, uponyaji na nguvu ya mwanadamu ya kujijenga upya baada ya kuvunjika. Mapenzi yao yaliwahi kuwavutia wengi, lakini kilichobaki ni somo lenye nguvu kwa watu wote kuhusu madhara ya vurugu katika mahusiano na umuhimu wa kujiponya mwenyewe baada ya maumivu. Asante sana kwa kunisikiliza. Hakikisha umelike video hii na kucomment, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, na mwisho kabisa bonyeza alama ya kengele ili kwa siku nyingine ninapo-upload video kama hizi uwe mtu wa kwanza kuzipata. Asante na wakati mwema.